Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba.
King Kiba mwenyewe.
Alikiba bwana anasema anashukuru sana mashabiki kwa kuweza kufanya nyimbo ya Ndombolo kuwa hit song, bonge la ngoma.
Yep. Bonge la ngoma. Sawa sawa. Unajua na hapo nitakuwa mshukuru Mange Kimambi kwa sababu Mange kajitahidi sana kuposti ngoma. Sijawahi kuona.
Kwa hiyo unaona hivyo eh?
Kwa sababu hata ukiangalia Alikiba zile post ambazo anakuwa post Insta story, ukiangalia zinakuwa zimetoka kwa Mange Kimambi. Nyingi za kwa Mange Kimambi, yani Mange Kimambi ndo anapost kule alafu Alikiba anakuja naye anafanya kuliposti.
Alafu Mange Kimambi apost Insta story.
Si Insta story, yeye anapost yani kule amejaza video nyingi sana, nyingi sana, sana sana sana. Kwa hiyo ngoma kama imetembea sana, kama imetembea labda imefikisha views ilionao, basi nusu ni wa Mange Kimambi. Kwa hiyo inabidi sasa afanye chochote kuweza kumpa zawadi Mange Kimambi.
Mange Kimambi anataka penzi.
Yes, ndio anachokitaka. Ndio kazi kubwa. Kwambia anasema kwamba juzi jana anasema kwamba siku mbili sijalala na posti tu Ndombolo. Kila siku kila siku mpaka vidole vinauma. Lakini anasema ni kidogo kidogo nikate tamaa kuacha kuposti hizi video, lakini inabidi niendelee kuiposti ili Alikiba aendelee kushawishika na kunifikiria zaidi.
Kwa sababu alipofikia sasa hivi ni stage nzuri.
Stage nzuri kwa manake na wale wa kumpeleka Alikiba Marekani inabidi wafanye juu chini wampeleke Marekani ili Alikiba asije akabadili mawazo. Anaweza katoa ngoma nyingine tena ukaiona ikawa ichezeki, labda ni ya kulialia, akasema sasa hapa Alikiba ameshaisha kuja Marekani. Kwa hiyo inabidi sasa hivi akiwa bado wa moto aende Marekani akamtimizie mtoto wa watu.
Alikiba anasema kwamba hii ngoma bwana kwenye TikTok kule ni iko number 1 kwenye zile top song ambazo zina trend kule kwenye TikTok.
TikTok
Lakini anasema kwamba hii ni ushindi kwa mashabiki wote na kila mmoja ambaye ameweza kusababisha hii ngoma ikawa hit.
wa Kings Music. Okay.
Anasema kwamba familia ya Kings Music anasema kwamba inajivunia sana kuwa na mashabiki kama nyie.
Sawa sawa.
Anasema asanteni sana, asanteni sana, na safari hii Alikiba ametuahidi hatapoa tena, kwamba safari hii hatupoi tena.
Kwa maana yake kwenye muziki tena mara kusimama na kama muda mrefu, kwa hiyo ni back to back.
Anasema safari hii hatupoi tena.
Kwa sababu hata mwenyewe alisema kwamba sivyo nataka nitoe ngoma back to back, maana yake na uende tu baada hii hapa tutegemee kupata tena ngoma nyingine kuelekea kwenye albamu yake. Yaani hizi ngoma unazoziona hizi zinasindikiza, yani ni kama vile unaenda kupokea mwenge. Kwa hiyo hizi ngoma zinatembea kwenda kutoa albamu yake. Kwa hiyo baada hii ngoma anatoa tena ngoma nyingine, alafu kutakuwa na EP hapo katikati. Yaani hapa atatoa mbili alafu kutakuwa na EP. Hatujui ni ya nani, huenda Tom Flavour, huenda ni K-Tuga, huenda hatujui ni nani.
Sawa.
Lakini kutakuwa na EP, baada ya EP kutakuwa na album ya King mwenyewe, King Kiba.
Ndio.
Usema normal A, normal A, normal A. King Kiba mwenyewe.
Eti normal eh.
Ye baba. Yep.
Normal eh.
Yep.
Anasema hashtag Ndombolo challenge, Ndombolo dance challenge, hashtag wewe unachezaje, hashtag King Kiba. Huyu anasema kwamba sasa mtuletee Infidele tena.
Watu hawakuielewa ile.
Watu wa kuelewa Infidele.
Mfede inaonekana kama hawakuielewa watu. Unajua aliimbaga mle Kifaransa, si Kichina mle. Ilikuwa ni moto ile ngoma ile. Lakini ilikuwa ni ngoma kali, melody kali, ni sema watu kama vile unajua sisi walielewa nchi nyingine, lakini huku kwetu sisi tunapenda vitu soft, yani hatutaki kuumiza kichwa.
Walielewa nchi nyingine. Huyu anasema kwamba sema hata Isha Doda amshukuru sana Mange Kimambi, yani pamoja na promotion zote, lakini Zuchu kwenye digital platform zote ni number 1. Tena singeli sasa sijui angeimba kama number 1 ingekuwaje?
Kwa maana yake amshukuru Mange Kimambi ndo kamboost.
Kabusti ngoma mpaka ikatembea.
Ikafika hapo ilipofika.
Sasa hata nao umesema Mange Kimambi.
Yeah, kabisa. Sababu Mange bana, Alikiba sio mtu wa promotion. Yaani tukubali. Alikiba akitoa ngoma kupost post watu hivyo nini wanacheza challenge sio sana kivile. Sio kata kwa sababu kuna mtu anatumia nguvu yani kufanya vile yani mimi naonekana sio kama vile mimi nimelizika sana nini vitu kama vile, kwa sababu hata wasanii wake ukiangalia ngoma inatoka, anaweza kupost mara mbili au mara moja afu akakausha.
Na sasa hivi amepromote kwa sababu anaona kuna mtu alafu mimi nikinyamaza inakuwa tuna shida.
Harmonize nenda siku kaangalie mpaka sasa hivi kama sio jana mara mwisho kumposti na ile ngoma si leo ile ngoma mpya ya Kili.
Wakili.
Bado ukiangalia siku inakaribia mwezi mzima, lakini mwamba anaendelea kupromote, anapost kila siku. Kwa ndio hivyo, ni kuhakikisha msanii wako anafika mbali zaidi. Lakini King yeye anataka muziki uende wenyewe.
Huyu anasema kwamba haina shida, wote ni Watanzania, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Huyu hapa mwingine anasema okay, huyu hapa amekuja kusema kwamba hakuna shida, wote ni Watanzania, hakuna kilichoharibika. Yaani manake
Zuchu na Alikiba.
Zuchu na Alikiba. Sasa kwamba lengo lako ni kuona Kings Music ikishuka, bado sana kuku wa maziwa wewe, mshenzi Team Diamond wewe. Aliyesema kwamba amshukuru Diamond, amshukuru Mange Kimambi.
Amshukuru Mange Kimambi.
Na sasa hivi number 1 katika platform, digital platform zote ni Zuchu tu.
Zuchu.
Mwingine sasa kwamba hatutaki unafiki sisi, watupe tunachotaka, sio wao wanachotaka. Anasema wakituletea tena mambo ya infidele tena tutawaacha wakaview wenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba asante kaka, tunadili na hawa viumbe kwa akili ndogo tu, wala hawatutoi kwenye reli, washazoea. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani infideli na ubaya gani jamani? Huyu mwingine anasema kwamba nyie ndo ametukana matusi. Sasa kwamba kuwa lichawa sio lazima uwe, kwamba kuwa lichawi sio lazima uwe uchi mavi wewe. Kusema Alikiba na Zuchu wapi na wapi.
Kama mchawi sio lazima ukae uchi au uonekane na mapembe. Hata huo tu ni uchawi, dalili ya uchawi mojawapo.
Wasema kwamba Infidel haina ubaya wowote, lakini imetumia hilo jina nikimaanisha tunataka nyimbo zenye vibe la kuchezeka. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba anasemaje? Kwa hiyo umeshindwa kubaki kwenye peji ya wasanii mnaowapenda na kusapoti, mnaona bora muje huku kuandika vitu vya ajabu ajabu. Ili ndo tuumie au? Anasema kwa hayo maneno yako, ama ndo unatupa taarifa kuwa Zuchu yupo namba 1 ama vipi? Anasema kwamba tukusaidie nini? Au umekosa mtu wa kupeana naye matusi huko kwenye peji zenu za Wasafi? Au ndo ushamba wa mitandao umekuzidi? Yaani mpaka sasa hatukuelewi umekuja hapa kwa Kings, kwa King Kiba kufanya nini? Au umetumwa na mtu makusudi uje kubwabwaja hapa na kuondoka, sio?
Watu wana makasiriko eh? Unaenda kuchezea kwenye peji ya alafu unaenda habari za mtu fulani. Unajua hapa ni kwa King Kiba, alafu unaenda habari za kina Zuchu. Zuchu anahusikaje hapa?
Wewe anasema kwamba Alikiba wewe naye pia unafaa sana kuwa mkuu wa wilaya. Sema mziki wako ni mzuri sana, endelea kutuburudisha.
Ulikuwa unafaa kuwa kwenye teuzi za mheshimiwa za jana. Ulikuwa unatakiwa wewe mkuu wa wilaya.
Alikiba
Lakini mambo ya na Alikiba simuoni kwenye uongozi hivi, namuona kwenye burudani tu, kwenye mpira, kwenye mziki, kuimba, vitu kama hivyo, lakini kwenye mambo ya siasa simuoni Alikiba kikweli.
ana nature za uongozi kweli? Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.